Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Okay, tuko pia na Babu Tale katika hii hapa uzinduzi wa Standard Gage kuitazama kwa uzuri kabisa. Heshima yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hongera, umekuwa miongoni mwa watu ambao wameshuhudia kwa macho kabisa nini kinaendelea katika huu ujenzi wa Standard Gage. Umeitazama kwa jicho gani wewe?
Jicho la maendeleo tu. Unajua kitu kikubwa ni kuona maendeleo kwa macho yako, sio kwa kuhadisiwa. Kwa hiyo nashukuru kuona kodi yangu inafanya kazi, sihadisiwi na mtu.
Na tulikuwa tunategemea Diamond atakuwa hapa pia.
Kila mtu ana majukumu. Kwa asubuhi Diamond anakuwa na majukumu, ilikuwa kama leo saa 3 kamili asubuhi Rayvanny anatoa nyimbo kwa watu wote wako ofisini wana focus na hiyo kitu.
Na kikubwa ambacho pengine ukipata nafasi ya kukutana na rais unatamani kumwambia baada ya kutazama maendeleo ambayo yanafanywa ambayo pengine tulikuwa hatuyaoni.
Kwanza nimpe hongera Mheshimiwa Rais, lakini pia bado sanaa inalia. Tunahitaji uwanja mkubwa wenye heshima kama unavyoona wenzetu wa mpira waliachiwa uwanja wao wa mpira, lakini tunaomba tuachiwe na sisi uwanja wetu, arena yetu kubwa yenye kuingiza watu zaidi ya 10,000, 50,000, ushafahamu, ambayo itakuwa ina kila kitu ndani, ina riadha, ina boxer, ina kila kitu. Mheshimiwa Rais wa awamu hii anaweza, mimi naamini anaweza. Tunamuomba tusaidie na sisi, tunamuomba.
Baada ya hapa pengine umeona Steve anasema anatamani kuona kuna documentary, kuna nyimbo ambazo zinatungwa. Na wewe ni manager, unasimamia wasanii wengi sana. Una mpango wote pia wa kuhakikisha kwamba kuna wasanii wanatunga chochote kuhusiana na hiki?
Mpango hautoki kwa manager kwa sababu talanta ndo anaye create kitu. Msanii, kila wasanii wanaona hii kitu. Kwa hiyo ni jukumu lao kuona kwamba bwana, tunataka tufanye jambo kwa ajili ya taifa, sio kwa ajili ya management. Yeah.
Na kwa mwaka 2018 Diamond aliachia nyimbo ambazo, video za nyimbo ambazo zilikuwa kwenye albamu yake. Meaning ukitoa nyimbo alizoshirikishwa hakuwa na nyimbo mpya kwa mwaka 2018. 2019 plans zimekaaje?
Tuombe Mwenyezi Mungu, maneno mengi huleta fitna, tuombe muda ufike.
Sawa, asante sana. Kama unacho kingine cha kumalizia.
Sina cha kumalizia zaidi kusema jua linawaka sana maeneo haya. Asante.
Asante.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.